Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumatatu Disemba 5, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya maafande wa Tanzania Prisons, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, timu ya wananchi klabu ya Yanga sasa imerejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakifikisha alama 35 katika michezo 14 waliocheza, ikiwa ni tofauti ya alama moja na wapinzani wao klabu ya Simba. Lakini Simba wamecheza michezo 15, mchezo mmoja zaidi ya Yanga. Pia katika mchezo wa jana, Yanga walisherehekea rekodi yao ya kucheza michezo 49 ya ligi kuu bila kufungwa. Ligi kuu Tanzania bara itaendelea tena leo ambapo mshindani mwingine kwenye mbio za ubingwa Azam FC walio nafasi ya tatu na alama 32 leo watakuwa ugenini kwenye viunga vya ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro kuwakabili mafande wa Polisi Tanzania majira ya saa 10 jioni. Kwingineko, ikiwa imebaki siku moja tu kabla ya kuanza kwa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, makocha na viongozi wa timu shiriki wamejinasibu kufanya vizuri msimu huu tofauti na misimu iliyopita. Jumla ya timu 10 zinatarajia kushiriki ligi hiyo, huku Amani Queens ya mkoani Lindi na Mkwawa Queens ya Iringa zikiwa zimepanda daraja msimu huu mara baada ya kumaliza katika nafasi mbili za juu katika ligi daraja la kwanza msimu uliokwisha. Ligi hiyo ya soka ya wanawake Tanzania bara inataraji kuanza kesho Jumanne Disemba 6, na mchezo wa kwanza utawakutanisha mabingwa watetezi Simba Queens dhidi ya JKT Queens katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju jijini Dar es Salaam. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Manuel Neuer ameshiriki mara ngapi michuano ya kombe la dunia? Na jibu ni Neuer ameshiriki kombe la dunia mara 4 mwaka 2010, 2014, 2018 na 2022. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Anton Kahembe, Shady Hunter na Sas Lizo. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza David Beckham alikuwa mchezaji wa kwanza wa Uingereza kushinda mataji ya ligi ya nchi ngapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa Ufaransa Kylian Mbappe Lutin sasa ndio kinara wa magoli katika michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Qatar, akifikisha magoli 5 baada ya kufunga mawili katika ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Poland usiku wa jana na kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali. Pia Mbappe amefikisha jumla ya magoli 9 aliyofunga kwenye michuano yote ya kombe la dunia kwa ujumla, akilingana na Lionel Messi la Pulga, huku akimzidi Cristiano Ronaldo mwenye jumla ya magoli 8 ya kombe la dunia. Naye Olivier Giroud sasa ndio mfungaji bora wa muda wote wa taifa la Ufaransa baada ya kufikisha magoli 52 akimpiku gwiji Thierry Henry mwenye magoli 51. Na lililokuwa tumaini la Waafrika wengi kwenye michuano ya kombe la dunia, timu ya taifa ya Senegal nayo imeaga michuano hiyo baada ya kukubali kichapo cha magoli 3-0 toka kwa England usiku wa jana. Taifa pekee la Afrika lililosalia kwenye michuano hiyo hivi sasa ni taifa la Morocco, ambapo kesho watashuka dimbani dhidi ya Uhispania. Kwa matokeo ya jana, sasa England itakutana na mabingwa watetezi Ufaransa katika hatua ya robo fainali, mchezo utakaopigwa Jumamosi ya Disemba 10. Michezo ya leo usiku ni Japan dhidi ya Croatia na mabingwa wa kihistoria Brazil dhidi ya Korea Kusini, huku Brazil ikiwakosa nyota wake wawili Gabriel Jesus pamoja na Alex Telles waliopata majeraha, lakini Neymar Jr akitarajiwa kurejea baada ya kupona majeraha ya kifundo cha mguu. Upande wa touchline, tukiwa tunaendelea na kampeni ya World Cup kitaa baada ya kumalizana na Sports Bar Lounge pale Kimara, sasa Ijumaa hii ni zamu ya wakazi wa Kunduchi pale Avani Lounge.
Bwana, Jumapili ya Disemba 4, 2022 ilikuwa siku mahususi kwa wapenda burudani na michezo wa jijini Dar es Salaam, kwa sababu alikutana na makachero wa michezo wa EATV na EA Radio kwenye chimbo la kijanja la Sports Lounge lililopo Kimara Bucha. Tulitazama games za hatua 16 bora, Ufaransa akifunga Poland 3-1, lakini pia kwa upande wa mechi ambayo ilichezwa saa 4 usiku, England walifunga Senegal bao 3-0. Wengi walibashiri, walijishindia zawadi kibao kutoka DStv Tanzania, 888 Bet Tanzania, na wengi walikuwa na vinywaji vya Coca-Cola. Hawa watatu Ni wadhamini wa kampeni ya World Cup Guitar ambayo ilikuwa inaendelea kunogesha. Lakini hatua ya robo finali, mchezo ambao tutautazamia hasa hasa ni Argentina dhidi ya Uholanzi ambao unatarajiwa kuchezwa Ijumaa Disemba 9, 2022. Tukutane Avani Lounge iliyopo Kunduchi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusherehekea game hiyo, mwendelezo wa kampeni ya World Cup Guitar.
Kwa leo tunakusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.